Tumefikisha watu 85,000. Hawa wengine ambao wanashindana na mimi, si mmoja alikuwa prime minister, si mwingine alikuwa naibu wa rais, si mwingine alikuwa deputy prime minister? Wao wapi agenda yao ya Makueni? Wanaweza kusema wamefanya hii ama wamefanya ile? Wako nayo? Sasa nyinyi mtapigia mtu mwenye anajulikana kazi yake ama mtapiga guesswork? Ile mtu ya karata ya pata potea huwezi kujua. Ama ni aje? Ama kuna mahali nimeharibu? Si nimeuliza tu maswali. Hawa wadosi wote hawa si wamekuwa na nafasi ya uongozi Kenya? Kama umekuwa prime minister, si umekuwa nafasi ya uongozi? Si kama umekuwa naibu wa rais, si umekuwa nafasi ya uongozi? Kama mimi, si nimekuwa naibu wa rais? Lakini sasa mimi niko na track record hapa Makueni ya ile kazi inajulikana, inaonekana. Mimi nawauliza, kazi ya hawa ninashindana na wao iko wapi hapa Makueni? Ama namna gani? Tuko pamoja? So ndio tunasema wajinga wameisha Kenya. Mtu ambaye anakuja hapa aseme tu story, apige story, ati apigiwe kura, mwambie hapana. Hiyo story iliisha zamani. Tunataka kujua kwanza ukuje hapa na agenda. Usituambie TV, usituambie reggae. Si namna hiyo? Number 2, utueleze hiyo nafasi umepatiwa hapo mbele ulifanya nayo nini? Kama hakuna kitu umefanya nayo, unauliza nafasi nyingine ya nini?
Hata kupeleka mtoto wa yatima shule hakuna.
Ama ni aje watu wa Makueni? Tumekubaliana? So mnakubali tutembee pamoja jameni? Si mimi nimewakujia na nimewaongelesha. Hakuna lazima. Si tumeongea tu kama watu wazima. Kwa sababu hivi ndivyo serikali inapangwa. Na safari hii mimi nataka tupangane pamoja, tuunde hiyo serikali ya 2022. Na kwa sababu tuko na agenda, na agenda sio ya kabila hii ama kabila ile, agenda ni ya Wakenya. Hawa watoto ambao tunataka wapate kazi ni watoto wa Kenya. Hawa wafanyabiashara wote ni wa Kenya. Na ndio tumeunganika sisi wote katika hii Hustler movement ili tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko. Kwa sababu kuna watu wametufanyia biashara siku mingi kwa kutugawanya kwa misingi ya kabila. Tunaelewana? Mimi nauliza nyinyi, njaa iko na ukabila? Umaskini iko na ukabila? Ukosefu wa kazi iko na ukabila? So tunaleta ukabila ya nini ndani ya kazi ambayo haihitaji ukabila? Sisi wote kama Wakenya, njia ya kukabiliana na changamoto tulizonazo ya ukosefu wa kazi, ya umaskini, ya njaa, ni sisi wote kuungana, tukijua ya kwamba kwa umoja tunapata nguvu.